Nataka nikuulize kaka yangu, dada yangu, je, unataka mahusiano? Ni mtu ambaye umekaa muda mrefu hauna mtu na unataka uingie kwenye mahusiano, unataka uvutie na wewe unahitaji. Inawezekana kila mbinu unazotumia umekuwa ni mtu ambaye hutongozwi, au hata ukitongoza basi unakataliwa. Siri ya kutongozwa na kila mwanaume ambaye yuko serious kwa ajili ya ndoa ipo kwenye mabadiliko yako mwenyewe, interaction yako mwenyewe, na watu gani unamiti nao na unakuwa na malengo gani kwenye maisha yako. Lakini ili ni mwanaume uweze kumpata mtu wanawake, usije ukatongoza moja alafu ukaona amekukatalia ukakata tamaa. Tongoza wanawake wengi as long as many as you can. Na wewe mwanamke, pokea request ya wanaume as many as you can. Uchumba ni kipindi cha free selection, ni kipindi cha kufanya evaluation, ni kipindi cha kufanya judgment. Huwezi ukafanya evaluation ukiwa na mtu mmoja. Ukiwa na mtu mmoja, hiyo sio judgment, ina maana unajikaanga mwenyewe. Usije ukajikubali hata siku moja, ni dada ni kaka, upo kwenye uchumba alafu una mshikaji mmoja tu ambaye uko naye unampa kila kitu. Kwenye uchumba usije ukatoa chochote kile kinachoweza kuja kudhalilisha, kwa sababu mchumba kubadilika ni sekunde, mchumba kutokuthamini ni sekunde, mchumba kutokuoa ni sekunde. Na mimi siwezi nikamlaumu kwamba eti kwa nini kakukataa. Kakukataa kwa sababu sio kipindi cha kujiattach, ni bado ni kuchagua ili baadaye tukishakubaliana ndo process zifike. Sasa kama hajakukubali alafu unamlazimisha kuoe au lazimisha aolewe kwako, akikataa usianze kusumbuana naye, mara kumfumania, mara kunini. Hayo yote unajidhalilisha. Maisha ya uchumba, tengeneza mazingira ya kuwa na abundant. Yaani nataka ujiweke ni mtu ambaye wewe umeumbika kuvutia vitu vingi, kuwa na vitu vingi, kutawala vitu vingi na kuchagua chochote unachokihitaji. Leo una mmoja, ongeza wengine kama 10, alafu ndani ya hao tuone kama atakosa ambaye yuko serious. Kuna wengine watakutongoza, wanahitaji walale na wewe, wakatalie. Kuna wengine watakupigia simu wanakuambia nitaka nikusalimie, sawa, it's okay. Kuna wengine, kwa hiyo moja kwa moja ndani ya ile process utapata moja, hata kama ni wachumba 100 waje, it's okay, kwa sababu wewe unaweza ukute huko hapo, lakini ulipangiwa kwamba kati ya wachumba 100 basi wa 101 ndo sahihi. Sasa ukianza kujikomba kwa hawa ukasema oh, mimi nina mikosi, oh, mimi nimechelewa, oh nini, hapana, hujachelewa, ila unaweza ujicheleweshe kwa kukuta muda wako mwingi unamshikilia mtu mmoja ambaye muda mwingine si sahihi na hajawahi kukwambia atakuoa au ataolewa kwako, lakini ukatoa maisha yako yote, akili yako yote, fahamu yako yote kwa yule mtu, ukampa maisha yako. Ndugu yangu, maisha yako hapo ni kama umeyapeleka somewhere, umeyatelekeza. Usije ukafanya hivyo. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.